Karibu tena mtazamaji, tukirejelea taarifa tuliyokuwa tumeipa kipaumbele ni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania imeanza kutangaza matokeo ya awali ya urais ikiwa ni siku moja baada ya Watanzania kukamilisha upigaji kura, huku hali ya lawama ikitawala uchaguzi huo ambapo Tundu Lissu, mgombea wa urais kwa tiketi ya chama kikuu cha upinzani CHADEMA, akitangaza kuwa uchaguzi huo na matokeo yake ni batili. Wakati huo huo, mtazamaji, taarifa tunazozipokea kutoka visiwani Zanzibar ni kwamba Daktari Ali Mwinyi, yule kijana wa Ali Hassan Mwinyi, ndiye ambaye sasa ameteuliwa ama ametangaza kuwa mshindi wa nafasi ya urais katika visiwani kule sehemu ya Zanzibar. Mwanahabari mwenzangu Rajab Hassan anaarifu kwa undani madai hayo ya CHADEMA pia.
Baada ya upigaji kura, mchakato uliofanyika hapo jana kwa takribani saa 10, Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania imeendelea kutangaza matokeo ya urais na bunge kadri yalivyopokelewa kutoka vituo vya maeneo mbalimbali nchini hapa. Tundu Lissu, mgombea urais kwa tiketi ya CHADEMA katika uchaguzi huu mkuu, anadai uchaguzi haukuwa huru na wa haki.
Hizi ni za ubunge na zote zimepigwa alama ya vema ya mgombea wa CCM Gwaji Boy. Sasa fikiria hizi ni ambazo ziliweza kupatikana katika maeneo ambayo kulikuwa angalau na wakala alikuwepo bado, watu wakapiga kelele nini, lakini katika maelfu na maelfu ya vituo ambavyo mawakala aidha hawakuruhusiwa kabisa au waliingia wakatolewa au walicheleweshwa mambo yakafanyika kabla au walitolewa baada ya zoezi la kupiga kura. Fikiria ni mangapi ambayo yamefanyika ya aina hii. Ni haukuwa uchaguzi kwa standard yoyote ya uchaguzi, hata kwa sheria zetu kama zilivyo.
Hata hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania imejibu hoja ya CHADEMA.
Kuna taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kuwepo kwa masanduku ya kura fake katika majimbo ya Kawe Dar es Salaam, Pangani Tanga na Buhigwe Kigoma. Hayajathibitishwa na hayaelezi ni vituo vipi vinahusika na matukio hayo. Hazijawasilishwa rasmi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
CHADEMA, mpinzani wa kwanza wa chama tawala CCM katika uchaguzi huu, kimekuwa na sera inayolenga kutatua mkwamo wa haki. Kufuatia madai yao ya hujuma, chama kinataka jumuiya za kimataifa na za kikanda kuingilia kati, na msimamo wa chama ni kususia matokeo.
Hatukubaliani na chochote ambacho kimefanyika na matokeo yoyote. Tatu, ni Watanzania ndio walioibiwa haki yao ya kuchagua viongozi wao. Na tumesema mara nyingi sana katika kampeni hizi kwamba hatutakubali chochote ambacho sio uchaguzi huru wa haki na unaokubalika, ambao ni credible.
Wakati CHADEMA ikitafuta suluhu ya jambo lao, Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania imeanza kutangaza matokeo ya awali ya urais kwa majimbo 12 ya Tanzania bara. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.